Kuwafuata Yanga ya ile nauli ametumia kwa chakula cha mchana na lunch.
Mambo vipi? Kwaje?
Peshe leo tayari wamechoka sana.
Poa kabisa. Nani alale amechoka?
Kazi ya Feisal Salum.
Mimi nakwambia hivi, hii ndio Yanga African Sports Club, timu ya wananchi, timu yenye viongozi wazuri,
Wenye kutokea jangwa la Jangwani.
timu ambayo inawafundisha watu kucheza mpira. Sio, unanielewa? Yaani Yanga ndio timu inayowafundisha watu kucheza mpira. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Yanga imecheza na Mjerumani kule South. Mjerumani baada ya dakika 90 kwanza mwenyewe alikuwa anaombea mpira uishe. Baada ya kuombea mpira kuisha, akabidi kuna baadhi ya maeneo arekebishe.
Kati ya Yanga na Augsburg ipi timu kubwa? Kati ya Yanga na sasa
Yanga. Ndio maana nakwambia hivi kwamba yani wenyewe Augsburg yani wameona kwamba kuna sehemu natakiwa warekebishe. Kwamba kuna sehemu kuna pwaya kwa kukutana na Yanga Afrika. Hiyo huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, wale wengine wakajifanya mangunda, tuliowafunga goli moja. Tumekuja na Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs tumempiga goli nne, baada ya goli nne kuisha, wametangaza wanataka usajili, kufanya usajili. Huu usajili hauwatoshi, wanataka kutoa watu. Sio, unanielewa?
kwa sababu ya kipigo cha Yanga.
Kipigo. Kwa nasema hivi, ili ujione bora, ili ujione una akili timamu, uko timamu katika kwenye ligi, kutana na Yanga kwanza uweze kupata kipimo kizuri. Kimekuja kutokea tena kitu kingine. Tumekuja kucheza tarehe 8. Si unanielewa? Tarehe 8 kimepigwa kwa Mkapa, tumeshinda 3 bwana.
Moja.
Tumeshinda 3, mwingine amekataliwa.
Matokeo haya hapa. Moja moja inasoma 1-0.
Golikipa wa Simba aliingia mara ngapi kwenye nyavu?
Kwa mimi nilivyoshuhudia. Halali aliingia mara moja. Yasiyokuwa ya halali Mara mbili.
Mara ngapi? 3 hizo.
Lakini kutoka kati
Sawa, kwa sababu ya refa. Ila nasema na ndio maana wachambuzi wengi wanasema kwamba refa angechezesha kihalali, yani zilikuwa zina wanakula nyingi wale. Yaani ingekuwa kihalali. Sema kwa sababu kwa mapenzi aliyokuwa nayo nani yule anaitwa nani? Alisasi. Kwa mapenzi aliyokuwa nayo ya kwamba anaipenda Simba, na ndio maana kaamua kuwabeba vile. Mechi zote ambazo anachezesha Alisasi za Yanga zozote inakuwa mechi ngumu sana. Ila tunasema kwamba tumetoa fundisho. Baada ya dakika 90 kuisha, wamerudi wamekaa kikao cha dharura, tunatafuta striker. Wao wana Simba wamesema wanatafuta striker. Yule wao watoshi. Wala wewe wanasema wanasema mrefu kuliko goli. Sasa tumekuja kuangalia eti mtu anasema mrefu kuliko goli, alafu kwamba funga funga ni mrefu kuliko hata yeye.
Bwana, nilichogundua miongoni mwa mashabiki wenye akili kubwa wa Yanga Africans ni mzee wa mashuka. Yeye amekataa kuvaa vitenge pale. Yeye amekataa kuvaa batiki. Bwana, unaonekana umetafuta pia njano safi kabisa na shuka yako.
Ujue sisi ni wana Yanga original. Ni wana Yanga ambao kwamba sisi tunaitendea haki Yanga Afrika. Ushaelewa? Sio kusema kwamba kutokuniona labda kwa ningekuwa sina kitambulisho chochote cha kuonyesha Yanga Afrika, ndio ungesema kwamba labda mimi nimekuja kwa sababu ya kusijafu, lakini mimi nasema hivi kwamba kitu kimoja. Mimi shuka langu hili hapa Yanga Afrika, nembo ya Yanga inaonyesha. Kwa ndo nasema kwamba mimi siwezi nikasema kwamba nimeshindwa, ila isipokuwa kwamba kitu kimoja. Mimi nimevaa jezi siku ya kwanza, nimevaa jezi siku ya pili, siku ya Mwananchi na siku ya Simba. Kwa sasa siku zimezikuwa dukani kwa business, unajua mimi sina mke. Ndio. Kwa hiyo maana siku zimekuwa chache za kuandaa nguo kufua na kwa ajili ya kuvaa. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba kuvaa nguo yoyote kama mwana Yanga ni mwana Yanga tu. Lakini kama sio mwana Yanga Hapo sasa ndio pengine.
Simu unavaa tu.
Sasa nifae sanda. Sanda siwezi kuvaa.
Ile ni Sunderland.
Ile sio Sunderland.
Ni Sunderland.
Naomba uniambie, unipe jina kamili la Sunderland. Naomba unipe jina au Tanzania yapi, naomba nitafutie mtu ambaye anaitwa Sunderland.
Si ndio mdhamini wa Simba? Aliyemzaa mdhamini wa
Hiyo sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Mnapokuwa mnamhoji mtu hasa akiwa mwana Simba, hata Sunderland mwenyewe, unapokaa unaongea naye anakuambia hivi kwamba kitu kimoja, lile neno Sanda aliongezea Sunderland. Jina lake anaitwa Sande. Sande. Jina lake anaitwa Sande. Kwa hiyo yeye Sunderland aliongezea kuja kwa ajili ya kujibrandi. Na ndio maana mwanzo alipotoa kwamba nani jezi imeandikwa Sunderland, wakamwambia CAF, wakasema kwamba onyo kwa mara ya kwanza usitoe tena neno Sunderland. Ile ni nembo ya watu, watu wanailipia duniani. Shida kwamba nyinyi mnakuwa mnahoji vitu alafu mnashindwa kupata undani ndani yake.
Kwa hiyo baada ya kumpiga marufuku ndio maana msimu huu akasema atakuja na staili mpya, ndio maana akaja na neno sanda.
Sanda. Na nyinyi mtaita sanda.
Na sisi tukasema hivi sasa hivyo sanda walivyovaa kwa Mkapa tarehe 8 wanazikwa, na kweli wamezikwa. Au wamezikwa hawajazikwa?
Mimi mzee wa mashuka naomba nikuulize kitu.
Wewe uliza tu.
Jezi zile pale nyuma zinaonekana. Jezi ya Azam, ya Yanga na ya Simba, ipi jezi kali? Ukiona na ule ushabiki, angalia jezi ya Azam ile nyeupe, bluu, nyeusi. Angalia jezi ya Simba na ya Yanga, ipi jezi kali? Ukiondoa na ule ushabiki.
Nikaondoa na ule ushabiki. Naweza nikaishika au nikaitaja tu.
Ukishika tu ukishika. Angalia jezi ya Azam. Tazama na jezi.
Wewe umesema nichague jezi nzuri. Mimi nimekuchagulia hii jezi.
Tazama na jezi ya Azam.
Sasa nitazame vipi wakati nimekuchagulia jezi nzuri? Ushaelewa? Kwa hiyo maana sasa kwamba nikitazama jezi ya Azam, yaani ni basi ni michoro tu ambayo imechorwa.
Jezi ya Azam.
Ushaelewa? Sasa ungekuwa mkali ingekuwa watu wangekuwa wanapaliwa. Hii jezi nzuri, hii kama ni mikali, hii kama ni tani, hii pilipili, ila hii jezi ya Yanga nzuri.
Na nasikia na wewe umehusika kwenye kumgeuzia Magoma kibao. Umehusika kwenye kumgeuzia Magoma kibao.
Yaani yule Magoma bado hajasema. Magoma bado hajasema. Na atasema.
Mpaka kesho.
Sasa yaani tukisema tukae cabinet yule pale haki ya mama.
Milioni 700.
Sasa cha msingi ambayo inatoka kwamba kuna nia, atakuwa jitafakari sasa hivi. Inabidi arudi nyuma.
Kwa hiyo nyuma.
Arudi nyuma tu. Kwa sababu hii ni Yanga ambayo imeshikamana. Hii sio Yanga ya kurukaruka ile ya Yanga ya nyuma. Hii ni Yanga ambayo
Hivyo ukisikiliza Magoma kiugani
hakuna vile kila kitu kipo sawa. Kingekuwa hakuna kitu ambacho kipo sawa, tusingefanya uchaguzi. Tusingefanya uchaguzi.
sasa kitu kiko sawa.
Na ndio maana nakukumbusha kidogo. Yeye mwenyewe wakati ndio ile kesi hukumu imetoka, aliulizwa, ushaelewa? Aliulizwa akasema hivi, wakati ile katiba inapitishwa, je, ulinyosha kidole au kunyosha kwenye mkutano mkuu? Akasema nilinyosha kwamba tuende mbele.
Yote mbele.
Sasa kama wewe ulinyosha, kwa nini umekuja kushtaki hii katiba?
Inatoa ya mwezi.
Hata kabla ya mkutano mkuu, wanachama, zile katiba ziligawiwa, kila mmoja apitie, alafu ndio zenu baada ya watu mlete maoni. Kwa ina maana kwamba yeye katiba akupitia kuna ile kwa ajili ya kuleta maoni, ina maana yeye alivyopewa ile katiba kusoma akaenda kaiweka. Kwa baadaye akaja akasema kwamba nimepitisha, au baadaye anakuja na goma.
Unamjua alifanya hivi? Alipiga sasa, unamjua alifanya hivi?
Pesa sawa, beauty beauty.
Unamjua? Mbona unaongea unatamba tamba, unamjua? Eh? Unamjua sei?
Zanzibar finest.
Aliweka kitu kwa kambi. Acheni domo wote humo. Wote acheni domo. Unamjua? Eh?
Sasa labda baada ya kufanya hivi matokeo yake ikawaje?
Ulishinda.
Ulishinda, kumbe nilishinda. Kwa ina maana ile ilikuwa ina maana.
Sasa leo nyinyi mlifanana wataalamu wa kuroga, uchawi hauvuki bahari. Sasa leo yuko hapa kaja na kibuyu.
Sasa si amevuka bahari, na maana si hujavuka bahari.
Vibaya mno.
Yaani moja angalia, yaani anajishtaki mwenyewe, anakuta uchawi hauvuki.
Bahari.
Wakati Yesu ametoka Zanzibar amevuka bahari. Ina maana tayari kashaviacha huko kuja mpya.
Uchawi alishauleta huku.
Sasa kauleta na nini wakati umevuka bahari? Kauleta na nini?
Williams hajavaa sanda, kavaa sanda.
Nayo.
Sometime kuna baadhi ya watu wanajielewa, wana akili.
Sanda nayo. Sanda nayo.
Wana akili.
Sanda nayo.
Yaani wana akili sometimes watu wengine. Wao wanaona kabisa kwamba ndio maana ukiangalia asilimia kubwa mashabiki wa Simba wengi, hata yule ukimwangalia hajavaa sanda. Unaona? Kwa hiyo maana wengi wenye akili zao wameona kabisa kwamba hii hapa sio kitu.
Lakini Williams yeye hana jezi, yeye anashuka jezi hana.
Anahofia matokeo. Unajua matokeo haya ukishafungwa kubadilisha jezi na kuwa ni vita.
Lakini
Na pia mtaa anaoishi mzao mashuka wa mashabiki wengi ni wa Simba. Sasa anaogopa vile, shuka naweza nikamwekea kwenye bega, akajifanya ametoka kwenye kampeni za CCM. Jezi ya njano lakini ametoka kwenye kampeni.
wazi.
Anaweza kwambia nimetoka kwenye kampeni za CCM. Mambo ya mpira mimi sijui. Kwa na yeye leo hana uhakika na matokeo. Mimi karata yangu leo naenda kupeleka kwa Azam kwa sababu Azam timu nzuri, imesajili wachezaji vizuri wakina Diakite, wakina Fei wenyewe, wachezaji wengi wazuri. Nimeona pale kuna wa Colombia pale. Nimeona kule ni tikitaka ile, nimeona ni tikitaka wakina Meza. Mchezaji anaitwa Meza. Kwa hiyo leo nahisi wanakaa wanakatakata kama nyama za sambusa. Kwa hiyo mimi nadhani mechi ya leo Azam nampa karata yake. Shetani.
Wewe shetani. Shwari.
Kwa mimi leo nampa karata yangu naipeleka kwa Azam. Azam anaenda kuwin mechi na sisi tunaenda kucheza pale, japo mchezo utakuwa ni mgumu. Ukiangalia golikipa wao, ukiangalia kocha wao naye ana vijana wengi kwenye kikosi chao, pia ni kocha ambaye anaweza kusoma mbinu za upinzani.
Yaani kwa mara ya kwanza yani watu wameshindwa kucheza wao, alafu wanakusakizia watu wengine.
Nadhani tunaenda kuchukua
Hujui kama
namba gani?
yaani huyu yani wao mechi yao imewashinda. Sasa hivi wanaanza kusema kwamba na kuichambua Azam. Sasa nasema hivi kwamba yani kama ili ikiwezekanika ili muisupport vizuri, kwa wachezaji wao muwapeleke ili muisupport
Ile mechi
Mashuka.
vizuri. Wachezaji wenu muwapelekeni sasa.
Tunafanya tathmini. Nadhani Williams hakuwepo. Mada ilikuwa hivi. Kati ya hizi jezi ambazo unaziona hapa.
Hebu rudi kwanza hivi. Rudi hivi.
Kati ya hizi jezi ambazo unaziona.
Yaani kuanzia hapa
Mpaka pale. Mpaka hapa hapa huu.
Ipi jezi gani kwa hapa?
Sasa
Hapa tunaanza na hii.
yaani moja tusichanganye.
Tufanyaje?
Tusichanganye.
moja
Moja.
Sema Yanga ule uzee wa mazoezi uko wapi hapa? Ule uzee wa mazoezi uko wapi?
Hapa
Uzee wa mazoezi nashangaa wame nani vitenge.
hamna hapa.
Mimi nadhani hapa bwana jezi bora. Jezi bora hapa na nzuri.
jezi Azam.
Jezi ya Azam.
Jezi hapa.
Jezi ya Azam nadhani jezi bora sana.
Ujue, sikiliza nikwambie, lazima aseme hivyo.